Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari zinazojiri, habari za wakati. Mimi ni Msekidide ambaye nimekukaribisha kwa matangazo yetu ya mapema jioni ya leo, tukikuletea habari zinazojiri, habari mbichi, habari za sasa. Mtu mmoja ambaye ni mama aliyetekwa nyara na wapiganaji wa Allied Democratic Forces ameweza kutokea akiwa na mtoto wake baada ya kutekwa siku chache zilizopita. Huyu ameleta habari za huzuni zinazotisha kutokana na yale aliyoyaona maeneo ambako aliweza kutoka, yaani sehemu walizokuwa wakipelekwa huku na kule, na idadi ya watu ambao waliweza kukamatwa, miongoni mwao mkiwa tayari ambao wale wameweza kuuawa. Tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini kauli mbiu yangu ni kwamba usiweze kuondoka baada ya kusikiliza. Wewe ambao bado huja subscribe kabla au baada ya kusikiliza habari zetu, usikose kusubscribe, yaani kujiabone. Usikose vile vile kulike, yaani kupenda channel yako hii Kuna Nini News, na vile vile kuacha comment yako, bila kusahau kushare, yaani kupartager kwa wengine. Basi nimekukaribisha tena nikikuomba uandamane nami tangu sasa hadi mwisho. Habari tulizo nazo mapema leo usiku ni kwamba mama mmoja aliyetekwa nyara na wapiganaji wa Allied Democratic Forces aliweza kutokea akiwa na mtoto wake. Mama huyo anatoa habari zilizo za huzuni kutokana na yale aliyoyaona na kuyaishi walipokuwa wakitembea au alipokuwa wakizunguka naye wapiganaji hao wa Allied Democratic Forces. Kuna watu ambao aliwaona kuuawa, kuna watu ambao aliwaona kuchinjwa, na watu ambao aliwaona kuweza kutupwa maiti zao kwenye mito. Hali hiyo imepelekea Bwana Bravo Muhindo Vukulu aliyekuwa kiongozi wa asasi za kiraia katika maeneo ya Bambuba Kisiki kutoa ujumbe kali na kutoa mwito kwa viongozi wa kijeshi kufanya kile wawezalo ili kuhakikisha kwamba mauaji yamekoma. Na hiyo mwenyewe anaweza kutaja maeneo ambayo ahisi kuwa ndiko kunakofichama watu hao ambao wanaendelea kuwaua watu maeneo ya Beni, Irumu, Mambasa na Lubero. Bila ya kwenda mbali, hebu tusikilize Bwana Bravo Muhindo Vukulu akitujia na ujumbe huu.
Twahakikisha kutokea kwa mama Kavuo Vawere Florence na akiwa na karibia miaka 39 na mwanaye ambaye anaitika kwa jina ya David ambaye vile vile anaweza kuwa na miezi karibia 8. Wote wawili wameweza kujitokeza hapa Eringeti baada ya kutekwa na wahuni ambao wako wanachinja watu pale pa Mulwa kwenye kiziba kia Oro. Na huyu mama ameweza kufanya na hawa watu karibia juma moja na nusu wakitembea naye kumapori ya kutoka pale Mulwa, wakaendea nyuma ya Kokola, hata wakaenda njia za Mbau, wakarudi naye wakavuka barabara ya Kainama Nyamulagira na kuenda mpaka kutoka akafika kule Chingwe, na ni pale Chingwe ndio aliweza kujiponyoa katika mikono ya hawa watu. Kwa giza anavyohakikisha huyu mama, wahuni hawa wameweza kuwaua watu wengine huku porini. Kati mwao kabisa waliwabeba walikuwa watu 8, lakini mmoja alichinjwa pale Kokola na sai mwili yake kukule porini. Na walipotoka hapo wakafika kwenye kijiji ambayo tunaita Nyamulagira. Huko waliweza kubeba watu 11, wakaua mmoja, wakatupa maiti yake ndani ya maji ya Lese, na mtu mwingine mmoja walimuua ng'ambo ya Maisafi. Ni kusema apre pale wameweza kubeba watu karibia 23 ambao wiko nao mpaka saa hii. Ndio maana tunaenda sasa kualika jeshi letu la taifa na government yetu ya Kongo waweze kupangilia operation ndani ya hii pori ambayo iko katikati ya Eringeti kwenda Kainama mpaka Chabi Boga, na ukaanza tena pale Eringeti Otomaber Komanda kufika Makayanga, unarudia hivi nyuma ya grote ya Mohoyo Kupita mpaka kuzunguluka KZB kutokelea Malaya. Hii pori hii ndiyo inabeba watu ambao wako wanatutesha huku Mbau, huku Beni, huku Mambasa, huku Eringeti, hata Mwirumu nzima. Ndio maana tunaalika jeshi letu kuweza kuhimiza doria ya mapambano na kupika watu ambao yuko mahali hii, kwa kuwa kabisa yameonekana waziwazi kwa gisi adui anadhibiti mahali haya. Na tukiendelea vile vile kutoa mwito, tunaalika je government yetu ya Kongo. Kuna watu ambao walikuja mahali haya wakisema kama wanakuja kutafuta mashamba na wakijiita wao kuwa Wanyabwisha, ijapokuwa wao sio Wanyabwisha. Sasa tunaendelea kuona kama hawa watu sio wazuri, hapana, na wako mbali na yale ambayo kunapitika hapa Beni, hapa Mambasa, hapa Irumu. Tunajua kama wanajua mambo haya, kwa kuwa kabisa kabisa kuna mambo fulani fulani ambayo inaonyesha kama wao ni wahuni, sio raia. Ndio maana tunaalika government yetu ya Kongo na hata Umoja wa Mataifa na jeshi letu waweze kutafuta namna gani ya kutosha hawa watu hapa, wawarudishe mahali ambapo walitokaka. Ikiwa ni Wakongomani wawapeleke kwa nchi yao, kwa nini kwa miji zao za asili. Ikiwa ni Wanyarwanda ama kama ni Watanzania ama ni watu gani, warudi kwa nchi yao, kwa kuwa wameonekana wazi wazi ya kwamba ni wahuni, sio raia ya kawaida. Tunaalika jeshi letu, tunaalika government yetu, tunaalika vile vile Umoja wa Mataifa wafanye hii kazi kuondoa hawa watu hapa Chabi, hapa Boga na pale pahali pote ambao watu wanapatikana, kwa kuwa wanasababisha vifo watu wengi huko.
Nane kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, sina cha ziada. Kumbuka kwamba leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Disemba 8 mwaka huu wa 2024, na haya matangazo tunayoyatoa ni ya jioni saa 1 za usiku. Tunakuomba uendelee kuipenda channel yako hii inayokuletea habari zinazojiri. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kushukuru wewe ambao uliandamana nasi tangu mwanzo hadi hapa tunapohitimisha habari za leo. Basi nasema asante kwa kuwa nasi.